Utamuita Aflen Hesen Clauneck Kia, Aflen Hesen Clauneck Kia, Haflen Hesen Clauneck Kia, Haflen Hesen Clauneck Kia, Haflen Hesen Clauneck Kia. Utayatamka maneno hayo, utachant, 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 na sio muda mrefu utaanza kuona mwili wako pia unaingiwa na ubaridi fulani ambao ni ubaridi, lakini unajikuta kwamba jasho linakutoka, lakini mwili wako unahisi kama kana kwamba unatetemeka. Yaani mwanadamu automatic, kama kuna kitu ambacho kwamba sio cha kawaida kinakutokea, huwa unasikia malaika wako anakusisimka. Kwa hiyo hali utaihisi na utajua huyo bwana yuko karibu. Na hapo hapo utazungumza, utamwambia na kuita hapa kwa uzuri, na kuita hapa kirafiki, na kuita hapa kwa heshima kubwa, nataka uje katika jumbile zuri, lakini uje kwa urafiki. Naona utazungumza maneno hayo, kisha utaendelea kuchant, utaendelea kuchant na hiyo eni yako Aflen Hesen Clauneck Kia. Utaendelea, utaendelea, na mara tu punde si punde utamwona amefika. Akishafika utatoa salamu, lakini baada ya kutoa salamu utazungumza unayoyahitaji, utamuamrisha. Huyu majini Mwenyezi Mungu ametuweka sisi binadamu kwa juu ya viumbe wote. Kwa majini na shauri usimuombe, muamrishe. Mimi nakuamrisha kwa jina la Mwenyezi Mungu, nataka unifanyie hichi, unifanyie hichi, unifanyie hichi. Hivyo unazungumza, na ukishamaliza yale maombi yako, ukishamaliza basi utamwambia asante kwa uwepo wako, lakini nakuamuru uende. Akishaenda, hii sijil utaichoma, lakini pia kabla umuite hii sijil unaweza kuwa umeandika yale mambo unayoyataka. So baada ya kuja kuenda utachoma automatic yale ambayo utakuwa umeandika tayari, uwe tayari kuyaona. Lakini kuna wengine baada ya kishatokea kile ambacho amekipanga exactly akizungumze sicho atakazungumza. Sasa ni vizuri mtu pia aandike, ama anaweza akazungumza kidogo, lakini mengine kwa hofu asiyezungumze. Sasa vizuri uandike kwenye hiyo sijil, uandike exactly unavyotaka, hata kama utazungumza, lakini iwe tayari kuna nani kama pact umeandika, si ni sawa sawa? Kwa hiyo insha Allah mwenye atahitaji hii sijili yake nitamtumia kwa WhatsApp, lakini wale ambao kwamba bado wanahitaji kujiunga katika group langu la tiba, japo watu wamekuwa wengi, lakini pia nafasi bado ipo, hamjachelewa insha Allah. Kiingilio ni shilingi 200 kwa mwezi, unakuwa unalipia shilingi 500. Ujifunze tiba mbalimbali, ujifunze jinsi ya kuita majini, ujifunze tiba za miti, lakini pia ujifunze jinsi ya kufanya dua mbalimbali. Nawakaribisha nyote, msikose kununua kitabu changu cha Ulimwengu wa Tiba, kitabu changu cha jinsi gani ya kuvitumikisha viumbe vya kale, lakini pia kitabu changu cha mathalasimu ya zamani. Insha Allah, kwa haya machache, Allah yabarik, wabillahi tawfik.